Kwanza jana hakuna aliyekuwa anatoa nafasi kubwa kwa Chelsea kushinda. Yaani hata tu PSG kufunga goli moja hakuna aliyekuwa anaona. Zaidi yake kila mmoja alikuwa anaona kuanzia 2, 3 kwenda mbali zaidi. Na ukutani ulizagaa ile game dhidi ya Madrid hatuchezi Watu wakaja na hatuchezi.
Watu wakasema hatuchezi.
Jana wamecheza na Chelsea, ameshinda mabao 3-0. Chelsea waliwawini wapi PSG jana kiasi cha kwamba kwa nyima hata kufunga goli moja na wao kushinda magoli 3 wakimaliza mechi kipindi cha kwanza pekee?
Yeah, moja kati ya kitu ambacho niliona katika mchezo wa jana ambacho Chelsea kifanya kwa dhibiti Paris Saint-Germain ni namna ambavyo aliingia na game plan ambayo ilikuwa nzuri sana katika mchezo huo. Ukitazama Chelsea akuingia kinyonge. Moja kati ya makosa ambayo vilabu vingi vimekuwa vikifanya pale ambapo nakutana na Paris Saint-Germain ni kwenye style ya ukabaji. Chelsea ukiangalia namna jana ambavyo alivyoingia na plani ya ukabaji, japokuwa mfumo wa kubadilika wa mwalimu Enzo Maresca ni ule ule wa 4-2-3-1 ambao umekuwa akitumia mara nyingi sana, ambao umekuwa na opt kwa mara nyingi zaidi kwa kucheza kwa kushambulia, lakini jana huo mfumo ulibadilika kwa opt kwa kufanya counter attack ambazo zilikuwa zinaanzia kwa golikipa wa klabu ya Chelsea ambao kuna mpigo mizuri sana kwenda kwa washambuliaji wa klabu ya Chelsea wakina Cole Palmer, kama unakumbuka goli la pili ambao anafunga goli la kwanza, mpira ambao anapewa na namzungumzia Gusto, beki yule, mashambulizi mazuri ambayo yanaanzishwa na goalkeeper.
Yeah. Yaani mali ilipigwa kwa Sanchez ikaenda kwa Malo Gusto akashuti ikamshinda, akapeleka kwa Palmer, Palmer akafunga goli.
Yes, akapeleka kambani. Anafunga goli. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo kwangu mimi jana nilivitazama kwa Chelsea ambavyo vilikuwa ni mbinu bora zaidi kwa Paris Saint-Germain kupata kitu ni namna ya style ya ukabaji wao. Kwanza katika eneo la katikati, Reece James na Caicedo. Unajua Paris Saint-Germain eneo la katikati limekuwa na mchango mkubwa zaidi katika kuscore. Fabian Ruiz, Joao Neves, Vitinha kama mtu ambaye anapika. Fabian Ruiz yule anasogea hapa katika eneo la kushambulia kama timu ikiwa vibaya. Ndio maana Paris Saint-Germain katika mchezo ule wa kuania kufika fainali dhidi ya Madrid, Fabian Ruiz alifunga magoli mawili. Kwa sababu unapofanya makosa tu katika eneo lako ulinzi, wale viungo wana uwezo mkubwa pia kufika na kushambulia kwa kasi kubwa zaidi. Lakini jana mtu kama Caicedo ametulia pale katikati. Vitinha, Fabian Ruiz, Joao Neves ambao mpaka anatoka mchezoni anapata kadi nyekundu dakika za jioni kabisa.
Yeah.
Shughuli kubwa aliifanya Caicedo ambaye jana watu kwenye sehemu mbalimbali walikuwa wanakuambia huyu ndo sasa Aziz Ki, sio Aziz Ki yule ambaye tunamfahamu kwa sababu ya mtindo wa nywele ambao alikuwa ameweka kichwani kwake. The same pia kwa Reece James ambaye tunafahamu huyu kwa asilimia kubwa ni beki, anatokea pembeni, yes, katikati.
Ni beki lakini jana kachezeshwa katikati.
Kwa sababu gani? Ana uwezo mkubwa wa kukaba na kufika kwa maeneo kwa haraka zaidi kutokana na ubora pia wa viungo wa Paris Saint-Germain ambao wamekuwa nao. Ukikaa wana uwezo kukaa na mpira, wana uwezo pia wa kunusa hatari na kupiga mipira mirefu kwenda kwa washambuliaji hao. Lakini jana tazama yule Gusto pamoja na Cucurella namna ambavyo walikuwa wanacheza na wale wakina unazungumzia Desire Doue pamoja na Khvicha Kvaratskhelia.
Yeah.
Kwa upande wa Gusto na Cucurella waliwakaba vizuri sana. Kuna wakati mwingine nikana mtafuta Achraf Hakimi yuko wapi? Kwa sababu ni moja kati
Afadhali hata Achraf Hakimi alikuwa anaonekana hata anasogea juu.
anasogea sogea kidogo.
Ila Nuno Mendes,
Kvaratskhelia,
Kvaratskhelia alipotea kabisa.
Kvaratskhelia mwenyewe, yeah.
Dembele sometime.
Mpaka baadaye mwalimu anakuja kuwatoa, anaingia wale watoto akina Mayulu, wanaingia akina Barcola, akina Jena Ramos, lakini bado shughuli haikuwa ni nzuri.
Yeah, naingia kina Barcola wale.
Kwa hiyo Chelsea kwangu mimi naweza kusema waliwin kwenye kufika kwenye matukio ambayo Paris Saint-Germain walikuwa huwa ni hatari zaidi, hasa katika eneo la kiungo. Kwa upande wa wale viungo waliwakamata sana akina Caicedo, akina Reece James walikuwa bora sana. Yaani Chelsea walikuwa kwa raza wapate kadi ya njano, lakini wawe na uhakika kufika katika miguu ya wachezaji wa Paris Saint-Germain kwa kuufikia mpira. Movement ambazo walikuwa wanazifanya ambazo zilikuwa za njano sio kama walikuwa wanakusudia, ni kwa sababu unakuta PSG pia wachezaji wanakuwa kuna ushapu mkubwa sana kutaka kupiga pasi, unakuta wanatengeneza ile migongano ya miguu, lakini mara nyingi Chelsea walikuwa na uharaka mkubwa sana kufika, kwa maana kukaba kama jinsi ambavyo Paris Saint-Germain walivyo, ni hapo haraka sana kwenye kufika na ukaba. Ndio the same pia Chelsea walichokifanya jana chini ya mwalimu Enzo Maresca.
Namna ambavyo ilivyokuwa ni kama Enzo Maresca aliwastadi zaidi PSG kuliko Luis Enrique alivyowastadi zaidi Chelsea, ndio? Ukiangalia namna ambavyo Luis Enrique aliingia vile vile hakukuwa na mabadiliko mengi.
Yeah, sure.
Lakini Chelsea ukiyatazama michezo mingi amekuwa akichezesha mawinga wawili, na hata baada ya kukosekana Noni Madueke ambaye yuko Arsenal, Kuku alikuwa akipata nafasi, lakini jana naua winga mmoja, anabaki winga mmoja tu kwa maana ya Pedro Neto, na Reece James anachukua nafasi ya Nkunku, kwamba tuwakabe tuwafanyie counter attack. Ndicho kitu ambacho kimelipa. Ndio maana halisi kwamba ukiwa unatajwa kama underdog unatakiwa umsome mpinzani vizuri, na ukienda wewe ndo kamuuliza maswali magumu
kabisa.
Yeah. Najua PSG uimara wao mkubwa upo kwenye maeneo mengi ya pembeni. Ukitazama kushoto kulia kuna wachezaji ambao ni hatari sana, Achraf Hakimi, Khvicha Kvaratskhelia, tazama kina Musa Dembele, ni wachezaji ambao wanaweza wakawa hatari pale ambapo unakuwa unawachia uhuru zaidi wa kutawala hayo maeneo. Sasa mwalimu Enzo Maresca aliamini kwamba approach ambayo naweza nikaitumia ni ipi, basi ni kuhakikisha kwamba nakuwa na wachezaji ambao wengi wataweza kunizibia hayo maeneo. Reece James ni beki, lakini tazama namna ambavyo jana kazi ambayo alipatiwa na mwalimu. Tazama Moisés Caicedo namna ambavyo alikuwa anatawala eneo la katikati. Maana yake ulikuwa ni mpango maalum kabisa kuhakikisha kwamba hawa wachezaji wa pembeni wa Paris Saint-Germain wasiweze kutembea zaidi. Wahakikishiwe kwamba kama wanaweza kufanya mashambulizi basi wasifikie katikati ya Chelsea ambapo wanaweza wakaadhibiwa, na tukaona Chelsea kwa hiyo engo wamefanikiwa, na hata wakina Khvicha Kvaratskhelia walishindwa kuonesha ule ubora wao, ni kutokana pia na mbinu ambazo mwalimu Enzo Maresca alikuwa ashawasaidia wachezaji kwamba hawa ni hatari maeneo fulani, hawa nikiwaruhusu wacheze hivi wanaweza wakaniadhibu. Kwa hiyo hicho kitu ndio kilikosekana hata kwa mchezo dhidi ya Real Madrid. Chelsea kitu ambacho walikitumia kwenye game ya jana ni kuhakikisha kwamba wanakuwa na wachezaji wengi ambao wanaweza wakaisaidia timu kukaba ili wasije wakaadhibiwa. Tazama namna ambavyo waliingia na mabeki watano. Hii inaonyesha kwamba Chelsea kwanza walishuka chini wakaamini kwamba sisi tunachukua kama underdog, na ndio uhalisia. Kwenye mchezo wa jana sidhani kama kuna watu ambao walikuwa wanaipatia Chelsea nafasi kubwa kuweza kuibuka na ushindi, ila mwalimu alisikiza yale maneno na ndio maana yeye akaamua kutumia wachezaji ambao wengi wana kalba ya ulinzi kuhakikisha kwamba wanakuwa kwenye maeneo yao na wanazuia yale mashambulizi kwa haraka zaidi ili PSG wasiweze kuwafunga Chelsea.
Kimwaga, Chelsea tunaweza kusema pata mshambuliaji ambaye anaweza kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi. Walikuwa na Nicolas Jackson, si ndio?
Yeah.
Kuna muda pia Christopher Nkunku akawa analazimishwa kucheza kama namba 9. Lakini wanao Liam Delap pamoja na Joao Pedro, muongezee na Nicolas Jackson.
Yeah.
Gulu pia yuko pale. Wamepata tiba kwenye eneo la ushambuliaji. Walikuwa wakitengeneza nafasi nyingi sana.
Yeah.
Jana tumeona nafasi moja tu nzuri alopata Joao Pedro, kaitumia vizuri kamwadhibu Donnarumma.
Yeah, Chelsea ukiangalia mchezaji kama Joao Pedro, michezo miwili magoli matatu. Tayari mpaka hapo amekulipa usajili huu katika dirisha kubwa la usajili ambao limefanyika ndani ya klabu ya Chelsea. Yes, ni moja kati ya wachezaji ambao katika eneo la kushambulia wamefanya kazi kubwa sana na ni nzuri katika mashindano haya ya kombe la dunia ngazi za vilabu. Na hajahitaji muda mkubwa sana kwa prove what right kwamba yeye ni moja kati ya wachezaji ambao ni wazuri katika safu ya kushambulia. Game ambayo na Fluminense alitupia mbili jana dhidi ya Paris Saint-Germain anafunga bonge moja la bao ambalo baadaye tuliona kipindi ambacho mpira umalizika, Donnarumma anamfuata anamsukuma pamoja na Luis Enrique wanamsukuma Joao Pedro, kama uliona.
Yeah.
Vipi bwana wewe? Wakiwa na jaziba kwa sababu jana na PSG waliingia katika mchezo Wakiwa na matokeo mfukoni.
walienda na matokeo mfukoni.
Kile ambacho kilitokea hawakuamini na kufanya hadidu rejea kwamba Chelsea mbovu ndio anachukua mataji. 2012 dhidi ya unazungumzia Bayern Munich.
Bayern Munich. Mechi ilipigwa pale pale Allianz Arena nyumbani kwa Bayern.
Yes, dhidi ya Manchester City pia.
2021
Wanachukua ubingwa UEFA Champions League. Hakuna mtu ambaye tegemea. Jana pia watu wengi wanahesabu hivyo hivyo kwamba Chelsea anaweza kafanya lolote, anachukua taji mbele ya Paris Saint-Germain ambayo ukija kuangalia hawa tayari wana mataji manne. Kwa maana haya tunaita ni quadruple. Mataji manne ni quadruple, akiwa matano na kuendelea na quintuple. Yakiwa sita ni sextuple, yakiwa saba ni septuple. Lakini Yes.
imetosha.
Yakiwa 10.
Sasa kuna vilabu ambavyo vimeshafanya makubwa kwa maana amechukua mataji 6 na kuendelea. Madrid alikufanya hivyo FC Barcelona, aliwahi kufanya Bayern Munich 2020-21 akiwa na Hansi Flick walichukua mataji 6. Barcelona akiwa na Pep Guardiola 2009 kama unakumbuka.
Bado pia Hans Flick anao nafasi ya kuchukua mataji 6 kwa sababu alikuwa anatafuta taji la 5 hili la Quintuple, lakini hajalipata.
Luis Enrique sasa.
Luis Enrique, yes. Alikuwa anatafuta taji la 5 leo katika mashindano haya ya Club World Cup.
Lakini mambo yamedinda.
Lakini mambo yamekuwa magumu, lakini kuna mashindano yanafuata hapa UEFA Super tunasema ni Super Cup hii. Bingwa Europa na bingwa wa UEFA wanacheza. Huenda akachukua pena Intercontinental akafikisha mataji 6 pia akafikia septuple.
Records mbalimbali ukiachilia mbali hii ambayo Chelsea anafanya fainali zake anatakata tu hivi sasa.
Moja kati ya rekodi ambazo katika mashindano ama katika mchezo wa jana. Yes, Chelsea anatengeneza pia rekodi nzuri ya kushinda fainali takriban 5 katika misimu ambayo amecheza. Katika misimu tofauti tofauti, fainali ambazo amecheza. Kumbuka msimu pia amechukua UEFA Conference League.
Ya dhidi ya Real Betis.
Yes, dhidi ya Real Betis, na msimu pia amechukua dhidi ya Paris Saint-Germain. Back huko nyuma kabisa, fainali ambazo amecheza amechukua pia. Kwa hiyo
Dhidi ya Man City naingia, dhidi ya Arsenal kama watu watakumbuka kwenye UEFA Europa League.
anakumbuka pia amechukua. Kwa hiyo ana fainali takriban 5.
Yeah. Dhidi ya Palmeiras kwenye Club World Cup kabla muda haujabadilika anashinda 2-1.
Palmeiras, Club World Cup, yes, haujabadilika. Yeah. Kwa hiyo ni moja kati ya rekodi ambayo Chelsea ameiandika katika fainali ambazo amecheza takriban 5 akiwa amechukua mataji ya hizo fainali.
Enzo Maresca ameshaipata timu sasa, anapaswa tu kubaki nao na asilewe sifa. Si bingwa wa dunia na amefanya vizuri tumeona.
Mwalimu Enzo Maresca sifa anabidi asilewe sana. Hakikisha kwamba anaendeleza kile ambacho wana Chelsea wanataka kukiona. Timu sasa hivi anayo kiukweli. Maeneo ambayo yalikuwa yanaonekana ana shida kwa Chelsea ni eneo la ushambuliaji. Tazama game mbili za mwisho Chelsea wamefunga magoli. Na unamfunga nani? Paris Saint-Germain ambaye alikuwa ameshindikana, ambaye watu walikuwa wameshampatia ubingwa kabla ya game kuchezwa. Kwa hiyo mwalimu anabidi aitunze timu hii ambayo tayari ameshaipata, ahakikishe kwamba mchezaji wake muhimu aondoke kwenye klabu ya Chelsea ili Chelsea iweze kufikia nchi ya ahadi. Maana Chelsea kilio kwa sasa hivi ni michezo ya pale EPL, michezo ya ndani sasa. Naamini ndio wana Chelsea ambao wanaitegemea kwa sababu kombe la dunia washapata na wanatamba nalo mpaka 2029. Kwa hiyo hizi sifa sasa mwalimu asilewe nazo sana, aendelee kuijenga Chelsea ambayo itaonekana bora nje ya England pia hata ndani ya England.
Kwa kumalizia Kimwago, unaiona Chelsea ya UEFA Champions League wakitisha kama wakiendelea kubakia hivi?
Ngoja tu, lakini moto ambao jana ameonyesha dhidi ya Paris Saint-Germain ni mzuri. Consistency ndio kitu ambacho kinasubiriwa.
Sawa.
Makubwa yanasubiriwa na vilabu vingi kufanya pia revenge katika mashindano ya UEFA Champions League msimu unaofuata. Champions League.